Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Nataka kuzungumza kitu kilichokuwepo. Kweli ni hata mazungumzo yapo katika hiyo jahazi, lakini kuna vitu nimevikuta, kwa hiyo nimemwambia kwanza vitolewe ili niweze kuingia kwenye hiyo jahazi, kwa sababu mimi nilijitoa kwa barua rasmi. Mimi nilijitoa na nilisimama mziki, niliacha kabisa, maana mimi niliacha kweli kweli, unasikia eh? Lakini ndio hivyo, siku na kuacha na talaka rejea. Tatizo nimeacha talaka moja kumbe. Sasa nimerudi kwa mke wangu. Sawa. Mimi Mange sijawahi kuwasiliana naye. Sijawahi kabisa. Mimi Mange tunakutana kwenye zile zile chat zile zile pale Instagram. Alafu mimi nimetumiwa na mtu, unajua Mange Mange kwa kupost, unaelewa? Mimi nikiweka picha huko nafunga simu, nafunga data. Kwa sababu sitaki comment kusoma. Ndio nilichoje, kwa sababu nilifunga comment wakaniambia hapana, weka comment, watu wa comment. Kwa hiyo mimi nikishakuweka ta ta ta. Yaani inaitwa nini, unakaanga mbuyu unawaachia wasomeno watafune. Si hawana meno, mbuyu ngumu sana zile, kama huna meno ndio ninachokifanya mimi. Kwa hiyo Mange sijakutana naye, hatujawahi kuzungumza hata siku moja bado. Kwenye nini? Ah, masara hayo. Hilo swali lako hilo gumu sana kujibu. Hivi kweli kuna mwanamuziki na mhofia? Mimi nataka wanamuziki wa tarabu wawe juu na wao. Ndio ninachotaka. Tulia, mwezi wa 12 jambo kubwa linakuja la tarabu. Kubwa. Mtalipata. Kwa mimi nataka watu wote wawe juu. Mimi sitaki kuwa bwana alafu wao hapana. Nataka siwe toto tunakula kuku. Kwanza si nilisema mimi nimerudi kwenye game au sio? Mimi nimerudi kwenye game au sio? Sijasema nimekuja lazima nimalize deni. Naweza nikakosa huku deni pia ngalikulilipa. Naweza nikalipa kwa rejesho pengine miaka 10. Hadi kalipa kama nitachelewa kulipa. Yeah, kwa hiyo kurudi, afu mimi nikwambie ni kitu kimoja. Kasida zinaendelea kufanywa. Na kidogo kidogo wataelewa, wataelewa, wataelewa. Watakuja kusupport siku moja. Si unajua wanachelewa kusupport. Wanaona labda muziki au na vitu vile vyao, si unajua. Lakini mimi kasida nitafanya na nitazitoa zile nilizozitegemea kuzitoa zote, nitazirusha kwa sababu najua sasa hivi kasida zangu zitakuwa tamu kuliko pale saa ile, si ndio? Sababu nilirusha sana albamu nzima. Yeah, ndo malengo hayo. Ndio maana ikishakuwa na bendi na wataka wale. Sasa kuna mwimbaji ambaye nataka nimtoe wa kwanza, Asia Utamu, Hadija Yusuf, Amigo. Kwanza nimewaambia kuna vitu wanatakiwa kubadilika. Kama Hadija Yusuf la kwanza nimemwambia sitaki ufanye tarabu za harusi kwa sasa, tulia kwanza. Akasema ninazo nyingi, ngoja basi nisukume sukume nimalize. Nataka Hadija, Asia Utamu, Amigo wawe watu wa kweli. Na kuna zaidi hao, kuna Miriam wangu nimemsahau, kuna Fatuma Kasim, kuna Mtoto Pori na kuna chipukizi wengine wanapiga simu kila siku wanataka kuimba. Kwa hiyo hawa wote ni kwamba wanatakiwa watengenezewe nyimbo, na ndio maana nimesema hata bendi ikiona mimi na nyimbo yangu imekaa kaa upande haina miguu sawa sawa, mimi nitaenda kumwekea miguu iende mbio. Hii itakuwa kusubscribe sasa. Kila kitu kitakuwa vile vile, lakini kwa utaalamu wa huku.
Mimi naomba nimsaidie hilo swala. Kwenye swala zima la digital tutafanya kama utaratibu uliopo, utapatikana kwenye digital platform zote za duniani na kama utaratibu wa wanamuziki mwingine wanavyofanya.
Tufanye dua.
Mmemaliza? Kiu yenu imeisha. Na nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kuwa mmeuliza maswali yanayohusika. Nawapenda sana kwa sababu mwingine angeanza manake zile comment zile unasema. Nimefurahi sana kuniuliza maswali yanayohusika. Asanteni sana.
Tumkaribishe bwana Zungu.
Namkaribisha Bwana Muzungu afanye azungumze kidogo.
Ndugu waandishi, tunahitaji sana support yenu kwa ajili ya mzee. Na pia niwaombe makampuni yote Tanzania nzima, sasa mzee amerudi mjini, basi turudi naye mjini kwa pamoja. Ni hayo tu ndugu waandishi.
Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.